Lakini lingine, mkimaliza kutunza na kulea, simamieni watoto wasifanyiwe ukatili. Ukatili mwingi unafanywa na ndugu wa karibu humo humo ndani. Mmemsikia hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni anasema ametoka kusimamia kesi, kafungwa mtu miaka 30. Amemgeuza mtoto wake kuwa mke. Yaani nyinyi mmegombana, mmeshindwa kuja tuwasaidie jinsi ya kuwasiliana. Mama umekimbia zako, badala ya kuja dawati la jinsia utuambie mimi naondoka pale pamenishinda, naacha watoto hawa ili si tuwafuatilie, unaondoka zako. Mume wako mwenyewe akili zake unazijua, mlevi, hajielewi, kanisani wala msikitini haendi. Kinachotokea hapo ni majanga. Anamfanya mtoto wako wa kike na kiume kuwa mkewe, mpaka sisi tuje tuyajue mambo yameshakuwa magumu. Huyu kabebeshwa mimba, huyu kaambukizwa magonjwa. Kama ni wa kiume kashageuzwa, kashakuwa mwanamke yule. Munaanza Dorothy Gwajima na mikakati gani? Kwani nyie mikakati yenu majumbani kwenu ni nini? Lakini kama haitoshi, mambo haya yanatokea yakiwa yanajulikana, ushahidi unafichwa, alafu kwenye ule mtaa sioni wanaume wakitoka wakipaza sauti, sioni watu waadilifu na wacha Mungu wenye hekima kwenye mitaa yenu wakifanya vikao vya kukataa na kukemea. Wanasubiri mpaka polisi peke yao, alafu jamii wakija wale watu mnawapokea, mnakula nao ubwabwa. Hatuwezi kumaliza haya mambo. Sijui mnanielewa? Watoto wanaumizwa. Hawa unaowaona huko walizaliwa wa kiume wamekuwa wa kike, tumewatengeneza majumbani kwetu. Sisi tunaongea nao, tunapata taarifa. Mimi nilikuwa nalala na mjomba, mimi baba alinianzishia, mimi alikuja mgeni. Nyinyi mnakuwa mko wapi? Matokeo yake mtoto kama yule akili imeharibika, atabwia dawa za kulevya, hana tumaini tena, waliomuonea walishakufa. Anatoroka nyumbani, anakwenda anajiunga na magenge kama hayo mjini, wanaanza yao. Alafu nyinyi mnaishangaa serikali na sisi tunawashangaa nyinyi.